Mtazamaji wa chaneli yetu, nimekutana na muumini hapa, atajitambulisha anaitwa nani, kisha atueleze ni namna gani siku ya leo ameweza kuinjili. Mama, unaitwa nani?
Ninaitwa Wilhelmina Antapa.
Wilhelmina.
Ndiyo.
Katika adhimisho la misa ya leo, kwanza ni kitu gani cha tofauti ambacho umeweza kukiona leo?
Kwa kweli misa ya leo kwangu imekuwa ni ya tofauti sana. Kwanza imekuwa imechangamka mno kutokana na uinjilishaji wa wageni wetu wanakwaya nyie mliokuja, naona mmeinjilisha, mmegusa mioyo ya watu wengi kiasi kwamba imekuwa siku nzuri sana kwetu waumini wa Lukuledi.
Amina. Sasa ni kitu gani cha tofauti ambacho umekiona pengine na hujakizoea kuwa unakiona wakati wa Dominika kama hizi hapa au na nyakati za sikukuu nyingine?
Cha pekee zaidi sana kilichonigusa ni wimbo ule wa mwisho wa remix. Kwa kweli ule mmetuacha hoi. Kwa kweli tumeufurahia sana na nafikiri wanakwaya wetu hapa wamejifunza jambo, wanaweza na wao wakafanya hivyo ili kuendelea kuchangamsha kanisa.
Amina. Basi nikushukuru sana kwa ushirikiano wako, lakini kwa mwisho una wito gani kwa waimbaji wengine? Kwa maana kama ambavyo tunafahamu kazi ya kuinjilisha sio kazi ndogo, inahitaji majitoleo na moyo mkubwa. Una neno gani la mwisho la kuwaambia wanakwaya wenzako?
Asante. Kwanza kabisa ni washukuru wanakwaya mliotoka Dar es Salaam, kwaya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu. Pili, ninawahamasisha wanakwaya wa hapa kwetu Lukuledi. Hapa pana vikundi vitatu vya kwaya: kwaya ya Petro na Paulo, kwaya Mtakatifu Petro na Paulo, kwaya ya Mtakatifu Cecilia na kwaya ya Mtakatifu Don Bosco. Ninawaomba wajifunze jambo kutoka kwenu, pia waweze kusafiri na wao wajifunze kutoka sehemu nyingine. Unajua, unaposafiri kwenda mahali pengine unakuwa unajifunza jambo jipya. Kwa hiyo kusafiri ni njia mojawapo ya kujifunza, na wao wasione shida kuandaa safari kwenda sehemu nyingine ili wakapate kujifunza zaidi.
Amina, mimi nikushukuru sana kwa ushirikiano wako mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu.
Amina.
Basi tulifanya mahojiano na muumini ambaye ameshiriki katika adhimisho la misa ya leo, na kama mlivyoweza kumsikia ameweza kuinjilika vizuri. Kwa hiyo imekuwa ni chachu kubwa sana kwa wainjilishaji kwamba kumbe kazi ambayo wameifanya haijawa kazi ambayo imekwenda bure, bali wameweza kuwainjilisha vizuri na waamini wameweza kuinjilika. Basi tutatafuta muumini mwingine ili tuweze kupata radha tofauti, kapata kitu gani. Usitoke, kaa hapo.